Nani?
Fundi. Wewe iko taka chakula.
Wa leo sasa nataka kuwapatia story watu wangu.
Wewe kuja kula chakula, iko hapa chakula mingi mingi sana. Kuja chukua chakula kula.
Kuna wakati mwingine watu hupitia kazi ngumu maisha magumu, lakini inakuwa kwa sababu ya kutojua.
Wewe yuko omba mimi chakula. Kula, kula kabisa, kula chakula.
So kuna mtu anakula lakini chakula haimezeki.
Mimi pana nyima mtu chakula. Mtu iko omba chakula, mimi niko patia yeye chakula.
So story ni huyu jamaa alienda kazi kwa boma muhindi.
Lakini sheria yangu iko lazima hiyo mtu iko maliza chakula yake yenye iko yeye kuomba.
So venye alienda kwa kazi mjengo kazi muhindi, huyu kijana akaomba chakula, akapewa chakula.
So yeye mtu iko omba chakula, yeye iko kula maliza.
Muhindi akatoa order amalize hiyo chakula ama akatwe mshahara.
Ala, ala, kama iko pana maliza hiyo chakula, wewe pana toka hii nyumba.
So wenzake wakamwambia chakula hapo kwa muhindi haikuliki.
Wewe iko fanya kazi hii nyumba mwaka mzima, ndio wewe iko ilipa hii chakula.
Jamaa akasema yeye amekula pilipili. Kumbe chakula ya muhindi bro ni pilipili inakuwa juu kuliko chakula.
Ambia hiyo mtu kate simu, wewe ukule kwanza chakula yangu malize.
Sasa ndio mnaona haya masaibu ambayo imempata huyu kijana hapa, anajaribu kukula haimezeki, pilipili ni kali
Pana pigia wewe simu wakati wewe iko haribu chakula yangu, wewe iko omba chakula mimi, alafu wewe unataka acha chakula itupwe. Pana kwangu tupa chakula, wewe iko omba chakula, wewe kula.
na wenzake wanamlazimisha amalize haraka aende.
Pia hiyo mtu kata simu yako ama chukua hiyo simu tupe kwa choo.
So inakuwa ni kibarua, na ndio maana bro, nawaambia ukweli kuwa hii maisha watu wanapitia hali ngumu.
Pana cheza na watu jinga kama wewe, jinga jinga kabisa. Pana cheza watu jinga kama wewe. Hiyo chakula iko nunuliwa.
Labda jamaa alikuwa ameamua kuwa leo nikitoka hapa asiende kupika sapa, lakini sasa ona jamaa amekunywa maji lita 20.
Lakini mpeleke polepole, usimpeleke spidi hivyo. Najua sometime njaa pia inaweza fanya mtu atake chakula tena hivyo.
Hatujui uko mbele, sitaki kuambia yenye iko mbele, lakini nawaambia hii yenye iko na mimi naona. So yenye iko mbele hatujielewi, tuko na macho sisi wenyewe, tutaona, tutatazama, tukimaliza hii video tujue ni nini ilitokea haswa, maisha yake ilikuwa nini.
Kale kama makaindi kana enjoy. Sikia venye kamecheka. Lakini watu wanasikianga vizuri wakati mtu anapitia hali ngumu, but God knows.
But mimi naona na ukweli bwana.
Huyu jamaa atang'ang'ana tu na amalize hii chakula yake, hata kama ni mingi, hata kama iko na pilipili, atamaliza hiyo chakula na msimpeleke speed hivyo.
Kuna vitu zingine watu kufanya si fair, si fair ukweli.
Mtu hukosea na mtu hujua makosa after yeye kukosa, ndio akisikia imesema ni makosa anakosea.
Ukipata mwanaume analia kama mtoto,
So msimhukumu kwa sababu hata Biblia inatuambia tusihukumu.
Wewe unapitia hiyo pilipili kwa kiasi gani?
So wewe kama foreman hufai kumchukulia huyu jamaa kwa sababu hujui kula ametoka, alikuwa ametoka labda hajakula chakula ama hajakuwa na kazi muda mrefu, so akachukua hiyo opportunity akaona kuwa at least hiyo chakula.
Enyewe watu wetu tunafaa tukuwe na fair. Unapatia tu mtu chakula roho safi, si kumpatia chakula na masharti na sheria, ati lazima amalize, lazima sijui nini. Alafu unajua obvious umeweka pilipili mingi, hawezi kula, hawezi atakula tena.
Simon, wewe iko pota hii wapi takataka? Hii pana jua kasi iko kula tu kula tu chakula yangu.
So mnaona hii maji yenye amepewa yenye anakunywa nayo ameuziwa shilingi 10,000.
Mimi pana lipa.
Hii maji kwa duka ni shilingi 50 bob.
Unasema nini bwana? Huyu jamaa tunafanya na yeye kazi kila siku kila siku, anakuwa na hii tabia.
Hiyo ndio story ya jaba hapa, ndio inanishangaza, kwani shida iko wapi kwa Wakenya swali?
So mimi siwezi mbembeleza ama siwezi sema ati amekosea ama hajui. This is ni nia zake kuwa anafanya hivi kila siku, na mimi nimeambiwa sheria, asipomaliza chakula pesa inakatwa.
We mimi hata siwezi sema. We kama hii ndio maisha watu wanaishi, wacha tu mimi nikae nikijua kuwa njaa itaniua siku moja, lakini kwa siku ingine tena nitapata, kwa sababu hakuna haja
Unajua si mimi natoa, ni muhindi anatoa pesa, so na ang'ang'ane amalize hizi chakula zake na akuwa amejifunza kitu. Na nyinyi ambao tunafanya na nyinyi kazi, mjifunzie kwa huyu jamaa, msiwahi tena fanya ujinga kama hii.
ukuwe na chakula mtu akupea chakula yenye hautakula na amani, inakutesa, inakuwa haraka, inakufanya nini.
Alafu kesho iko sema hii hindi pana lipa pesa.
Lakini naye anakasa kwa sababu amepewa masharti, anaona heri aokoe, heri akule mpaka aende akunywe, lakini mshahara aokoe mshahara yake.
Mimi iko lipa pesa, mtu pana fanya kazi. Mtu iko kula tu kula tu kidogo, enda chakula kula. Sasa ona hii shida gani hii leta hapa kwangu.
So jamaa anakazana akikula kijiko moja na maji chupa mbili ya muhindi.
Sasa mimi iko lipa kazi kula. Wapi hii Kenya pana lipa chakula kula, pana lipa shara ya mtu kula kula, toa nguo hivi alafu iko taka mimi nilipe pesa.
Ogopa chakula ya muhindi. Aya, sasa hapo jamaa amelemewa, maji imeingia kwa tumbo na chakula amemaliza sawa, lakini maji imejaa kwa tumbo.
Tuseme pana toka pana toka rahisi hivyo. Enda kula maliza akunia, alafu aenda nyumbani alale.
Mtu kukunywa maji lita 20 hata ng'ombe iwezi kukunywa.
Pana chesa pesa yangu.
Sasa ona anajifuta kwa nyumba, aya, anakimbia choo.
Hayo pesa gharama maji, gharama chakula, hiyo yote gharama chai. Alafu yeye iko tena leta kalipa. Pana mimi pana lipa. Pana lipa hiyo pesa. Iko haribu choo yangu haraka huko mtoto.
Mtazamaji, hii inaonyesha sinema
Alafu iko taka sema mimi niko lipe pesa. Pana lipa nyumba yangu pesa kwa utu ambao utu iko pana fanya kazi iko kula tu kula tu iko kula tu kula tu chakula yeye iko kwa muhindi mingi chakula kwa muhindi chakula iko mingi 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 iko wapi?
Tufuate huyo jamaa bwana, tujue ameenda wapi. Unajua anaweza fika kule choo na alemewe, na sisi ndio tumekuja naye. Tumfuate tujue ako wapi na hali yake ikaje. Unajua mtu kukunywa hiyo maji yote sio rahisi. Umeona venye ametoka kwa hii nyumba akinyambanyamba.
Pana chesa na chakula yangu jana iko kula chakula mingi sana lakini
Tumfuate tuone tu ako wapi. Twende tuangalie yule jamaa kwa choo bwana, anaweza kwama huko, unajua anaweza kuwa amelemewa.
pana penda hivyo, pana penda mimi, pana iko penda hivyo vitu, pana iko penda mimi. Yeye toke kwa choo, yeye ende nyumbani, yeye hapana rudi hapa tena mara ingine.
Jamaa akaamua kuomba, akaambia Mungu, hakika
Chakula inaweza muaffect
Pana nataka ona yeye hapa kwangu, yeye iko leta mimi mimi iko wewe nakunyima wewe contract.
umeniokoa, jamaa ashindwe kuamuka na si poa. Unajua hata kama amekosa, lakini makosa itakuwa ni siku ndio mahakamani utaulizwa maswali.